Mtumishi wa Mungu Mchungaji Anzuruni kutokea Canada alifanya mahojiano na Afro Voice TV huko Canada, ambaye host alikuwa ni Ray wa Mwanya. Kwenye mazungumzo yao waliweza kuongea mambo mengi, lakini tunajua sote kuna voice ilivuja hapo nyuma kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Saint Stephanie na baadhi ya majina ya watu yakatajwa kuhusika. Sasa ukisikia maneno ya mchungaji huyu kama amepingana na yale yote ambayo yamesemekana kwenye ile voice, kama vile amepingana na yale sio ya ukweli. Nataka umsikie mwanzo mpaka mwisho, kama makini tu, usiruke sehemu hata moja. Sikiliza haya maneno ya huyu mchungaji alichokisema, kisha utapata picha kwamba amebishana na wale watu kutajwa kwenye ile voice kwamba haamini katika uchawi na mchawi hawezi kumweza mtu wa Mungu hata kidogo. Hebu sikiliza kisha utaniambia hapo kwenye sehemu ya comment, lakini kukumbusha kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati.
Kutokana na vifo vya mara kwa mara nchini Marekani, vijana wengi wametoa maoni na kusema kwamba kutokana na vifo hivyo, wazee wetu wanajua chanzo cha vifo lakini hawataki kutuambia. Maoni yamekuwa mengi kabisa kwa vijana. Labda kwa upande wako, je, umeshawahi kukutana na maneno kama hayo?
Watu unajua, ndani ya makanisa shetani ameshajipenyeza muda mrefu tu, na kwangu mimi watu wakisema hivyo wanaanza kushawishika kuingia ndani ya vitu vya uchawi uchawi, kusema mtu kifo cha mtu fulani amekijua, yani wanamkisia huyo mtu kuna kitu fulani au nguvu fulani za giza ambazo anazitumia yeye kufanya hajue huyu kijana amekufa hivi au huyu mwingine amekufa hivi.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Lakini mimi imani yangu aniambia hivi, kwanza simuogopi mchawi.
Okay.
Nikiwa Mkristo kabisa simuogopi mchawi, na kutokumwogopa mchawi, mimi nishasikia maushuhuda mengi ya wachawi wenyewe, ya Wakristo wakubwa sana na watu wa imani. Nimeshasikia maushuhuda mengi yamejaa kichwani hapa, na kama ninasema sababu pamoja na maushuhuda tumeshajua kuwa Mkristo kabisa mwenye kuomba, mwenye kuwa na Kristo, anatembea na Kristo na Roho Mtakatifu konaye, mchawi si kitu kwake.
Mhm. Yes.
Kwanza hilo ni kwanza.
Okay. Yes.
Pili, mchawi ni mtu anaenda kuchukua vitu vyake. Wachawi wenyewe walishasema kama kwa Mkristo kwa vyovyote vile hatuwawezi. Kama mchawi amesha hakikisha hicho, mimi Mkristo takuwa na hofu gani?
Okay.
Sina hofu.
Yes.
Hao vijana ambao wanasema wazee wanajua kile ambacho kinawatesa vijana, kinawaua wa vijana, wanaondoka ondoka ndani ya ujana wao, sio kweli.
Mhm.
Kwanza vijana huku lazima tuwachunge sana, na hawachungiki.
Yes.
Ndio tabu tunayo hii. Hata watoto wangu niko nashindwa na kuwapanga jinsi nitakavyo mimi Kikristo, na ni kuwapanga Kikristo nashindwa, sababu kuna kitu kinaitwa simu, kuna kitu kinaitwa kompyuta.
Mhm.
Vijana wako huko sana na wanajielimisha sana na wanajua vitu vingi sana. Sayansi ya kompyuta iko natembea na akili za vijana na wanashawishika haraka.
Mhm.
Ukipenda kumuona shetani kwenye kompyuta utampata. Ukipenda kumuona mganga wa kienyeji utampata. Ukipenda kuona majini kwenye kompyuta utayapata. Vitu vyote hivyo vijana wanaenda kugusagusa, kuchokonoa vitu ambavyo vimefichwa humo ndani. Kwa hiyo sisi kama mimi hizo imani za hivyo sina.
Mhm.
Kama nitaenda kumuuliza kijana au mzee, mzee, mnajua kifo cha huyu kijana kimetokaje? Hizo ni imani za kishetani na imani za kuaminia wachawi. Mimi siaminii mchawi hata mmoja.
Yes. Okay.
Ukiniambia kama nataka kuyajua hayo, na kutaambia bwana, wewe na mimi hatuko na njia moja.
Okay. Kwa upande wako umesema kwamba wazee kujua chanzo cha vifo vya vijana sio kweli kwa upande wako. Labda unaona kiufupi zaidi au kutokana na maoni yako ni kitu gani kinachosababisha zaidi?
Kinachosababisha kwanza ni vijana wenyewe.
Okay.
Mkianza kusema kama vijana wamerogwa, yani imani yenu inaenda kwenda kuaminia kuwa mchawi ataweza kumuua Mkristo.
Mhm. Mhm.
Kuna kijana amekufa siku sio mbali, siku hizi karibu karibu hapa.
Yes.
Alikuwa sasa awamtawaze kuwa mchungaji.
Kuwa mchungaji. Yeah.
Kwani mtu mwenye wanataka kumtawaza kuwa mchungaji, mchawi afike kumuua, atamuuaje? Kwanza swali langu liko hapo mpaka linanihangaisha sana muda mrefu tu.
Mhm.
Nilikosa watu wakuja kunioji ili niwafunulie kile ambacho mimi nakijua ndani ya vijana.
Yes.
Kijana, unajua kijana ambaye ametuacha hapa, jina lake naweza mnalijua, Stefani.
Stephanie. Yeah.
Huyo kijana alikuwa mwimbaji, nilimfuatafuata tangu mwanzo tu, akaonekana kama ni kijana mwenye anataka sana awe star, awe nyota, ang'ae sana au ajue sana.
Yes. Mhm. Yes.
Maneno mengi ndani yake sikuyajua, lakini nikimwangalia sana alipenda apande, na huko kupenda kupanda ngazi za juu, ndio vijana hapo wanateswa sana, wanaenda kuchokonoa mambo wasiyoyajua.
Mhm.
Ataweza kuwa huko ameenda kuchokonoa vitu na huko anataka kuwa Mkristo. Sasa hapa katikati hapa kuna kitu kitaka kusababisha hawa wenye wale huku alienda kuchokonoa vitu na huko anataka kuwa mchungaji. Hapa kunapita giza fulani ambayo haitakiki ngambo ingine. Kwa hiyo hivyo vinatesa vijana sana. Si mimi nina watoto ama nina watoto, nimeshagundua na watoto wangu kuna wenye walikuwa wanatafuta vitu pembeni na male matashi yangu au na vitu navipenda vya Kikristo.
Ndiyo.
Kuna vijana wangu ambao wamefanya hivyo na kugundua hapo, nikakuta kumbe vijana wanajiingiza mu vitu vingi sana, wanatafuta sana, na wakati unatafuta kila kitu huku nchi zilizoendelea, kila kitu kiko karibu. Ukimtaka shetani ni karibu yako tu, hayuko mbali.
Yes.
Ukimtaka sijui, ukitaka majini yako karibu yako tu. Kila kitu ambacho chakitafuta ndani ya kompyuta kiko karibu yako, au haiombi kuhangaika kutafuta.
Mhm.
Hicho ndio kinaua vijana sana, kupenda. Kijana anapenda ajulikane, anapenda apate hela hizo za TikTok, anapenda apate hela za Facebook, anapenda sasa hizo hela ambazo anaweza kuzitafuta, wakikwambia sema njia ni hii, pita hapa utapata haraka, utaenda, sababu ni kupata hela, na ukipata hela utanunua gari nzuri, nyumba nzuri.
Mhm.
Wanafuatilia wale vijana ambao wanacheza michezo ya kidunia, hii michezo ya hip hop na michezo mingine ya kidunia dunia, wanapata hela sana, wanapata hela, wanaonyesha magari, manyumba, fahari kubwa.
Kama yeah, kama wakina.
Hicho ndio kinaua vijana zaidi. Kwenda kwa wachawi siendi huko mimi, kwenda huko kwenye na kutangazia hapo, njo mimi naenda huko kwenye vijana wanaenda kuchokonoa mambo asiyochokonoka.
Yes. Okay. Labda ni kitu gani ambacho vijana wanaweza kufanya ili kujiepusha na vifo?
Vijana wawafate wazee wao.
Okay.
Walimu wapo, walimu wazuri, wazee wenye kuwa na hiyo tunaita experience ya maisha, wameshapitia vitu vingi, wamepitia ujanani.
Mhm.
Hawatufati na hawatupendi kabisa. Kuna hata ndani ya makwaya hapa, mnafungua fungua makwaya, unasikia hizi ngoma ni za wanakwaya, lakini mchungaji hana ruhusa ya kutingiza, ya kugusa, haya kuleta sheria zake za kikanisa kwenye hizi ngoma za kanisa, lakini wanasema mchungaji hawezi kugusa hii gita, hasiguse hizi ngoma, hasiguse, ni za kwaya tu. Yaani ule mkuu wa kwaya wanampandisha mapete, anakuwa kama sijue mtu wa pawa sana ndani ya kanisa, kwa jinsi yeye na mchungaji wake kunakuwa mpaka. Yeye huyo mkubwa wa kwaya anakuwa mkubwa, anamiliki kikundi, na huyo pasta anamiliki kanisa. Hivyo vitu viwili wanaanza kuvitenganisha, vijana wanatenganisha kabisa, na hiyo inaleta matatizo mengi sana ndani ya makanisa.
Mhm.
Na hapo sasa ndio chanzo cha vijana kutokuingilia kwa kuwauliza wazee, nyinyi mpitia ujanani, sasa sisi wakati tuko vijana tufanyeje ili Ukristo wetu uboreke?
Mhm.
Hapo ndio kuna shida,
Kwa umesema kwamba vijana watafute wazee wawe wanapata mashauri.
ndio
Unaamini kwamba wakitafuta wazee kwa kupata mashauri vifo hivi vitapunguka kwa vijana?
vitaweza kupungua, sababu kila kifo sio desturi kijana kufa.
Yes.
Mungu aliumba watu, uzaliwe uwe mtoto, kisha uingie ujanani, kisha uzeeni.
Yes. Mhm. Ujanani?
Uzeeni huko ndio mtu mwenyewe anaanza kuzihisi kama mwili wangu umechoka, vitu ambavyo nilifanya huko ujanani siwezi tena.
Yes.
Hapa sasa naanza kukaribia kufa. Hata vitu vya nyumbani kwako unaanza kuwagawia wenye kurithi, watoto waanze kuandikia urithi wa vitu vyako.
Watoto. Yes.
Uzeeni ndio anafanya hivyo. Kijana kufa kijana sio halali. Hata na mimi kifo cha huyo kijana Stefani Kimenitesa sana.
Mhm.
Kwa nini afe? Na alikuwa mtu bado anaonyesha kama kuna maisha mbele yake ambayo anaanza kuona kama huyu atatufaa ndani ya maisha. Sisi wote hapa nyimbo zake zilitufaa sana, na alikuwa na kikundi cha watu ambao anakiongoza, alikiongoza vizuri. Kwa kusikia ghafla anakufa. Vifo kama hivyo vina sababu, na hizo sababu sana ni Ukristo wa vijana kwenye makwaya. Ukristo wao haukamiliki. Hapo nasisitiza sana.
Mm.
Mara nyingi sana nishaona wanakwaya wanaoana humo humo, si mbele ya kuoana lazima muambie mtu nimekupenda.
Yes.
Sasa mnaanza kupendana pendana aje na hamjawaambia hata wanani wazee wenu, babu au mzee wangu au mzee wa kanisa au pasta.
Yeah.
Mimi naanza kusikia hisia zangu zinapenda humu kwenye kwaya yetu, nichukue dada yetu mmoja nioe.
Kwa kabla ya kumwoa mwanakwaya mwenzake lazima kwanza aongee na mchungaji.
Ingelikuwa ni vizuri kabisa wamuongoze mwenye kuwa na umri, mwenye kuelekea sasa, mwenye yuko tayari, mwenye kuivya ni huyu, na hawa wengine bado wadogo, usianze kuwatia vishawishi.
Mhm. Yes. Yeah. Mhm.
Lakini sasa mbona watu wanakimbilia? Nimeshampenda huyu, unasikia walishabebana, walishaoana, walishabebashana mamimba. Hiyo ndani ya kanisa shetani mchawi akiingia hapo, shetani mchawi anaingia kwa urahisi na maisha yako nayafupisha mwenyewe.
Ametawala. Yes. Okay, asante sana kwa muda wako mzee wangu. Labda tofauti na hiyo na jambo lingine la kushare na watazamaji wetu.
Watazamaji wetu wajue kuwa sisi tumezeeka sasa, umri wetu wa uzeeni njoo umewadia.
Yes. Okay. Ndio huo. Mhm.
Kwa hiyo vijana, muwe nachukua muda wa kuongea na wazee wenu. Tuko hapa ajili yenu, tuwaongoze. Mkianza kujiongoza mwewe wenyewe na bado njoo macho yanafungwa, mtaanguka ndani ya mashimo nyinyi wote. Haiwezekani kijana kama yule ambaye alikuwa na afya nzuri, unakufa unakutia ndani ya kaburi, bado unafikiri atasimama. Hajagonjwa, hajafanya nini, haja vitu vingi tu, angali mzima mzima alishakufa. Vijana, njoni kwa wazee wenu, tuko hapa tuwashaurieni kwa mambo ya maisha. Tulishayapitia yote hayo, na huko ama Mungu amesema tuwe wazee, ametufanya tuwe viongozi au wenye kushauria vijana ile na wao wafike uzeheni. Hilo kwanza nitaweza kuwa ndio ninaambia vijana kabisa waje kwetu, tuko hapa ajili yao. Kama mtu anakuwa mzee, anakuwa na vitu vingi vya kufanya ndani ya maisha ya vijana, sio kwake yeye mzee, kwa vijana washauri ili Ukristo wao au maisha yao yaboreke na yaende vizuri na waishi vizuri na maisha ya familia zao ziishi kile ambacho kimekuwa furaha ndani ya familia za Kikristo.
Yes. Na vya kushauri. Mhm.
Na Mungu abariki maneno yake haya ambayo tumeyatoa kwa usiku wa leo.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.